Kwa jina naitwa Jovin Sioni, ni mfanyakazi wa CharityFarm. Leo tuko Arusha Sekei juu. Hebu tuingie ndani tuone kitu gani ambacho tunataka tuwaoneshe leo. Ndugu mtazamaji unayeona hapa, kama unavyoiona hivi, hawa ni kuku 750, na unachokiona hapa ni system ya maji ambayo inatumika kwenye kuku kama unavyoiona yeye. Ni pamoja inahudumia kuku watano. Hapo inakuwa ni pamoja unaoiona hii inahudumia kuku watano kama unavyoiona, na inapunguza gharama ya maji kumwagika ovyo ovyo bandani. Huyu mfugaji alikuwa anatumia drinker, lakini kwa sababu ni kuku wengi wanamwaga maji bandani, kwa hiyo kila muda unajikuta banda linaloa, malanda yanaloa, vifo kwa wingi, lakini hapa maji hayamwagiki. Maji kuku anakunywa kiasi. Na kuku ni 750 hawa. Kuku 750 kwa kila kuku anatumia nipo tano. Na unavyoona ndo tunataka tuongeze nipo nyingine hapa, maana itakuwa ziwatoshi hizi. Nipo moja ni 3500. Umuhimu wa nipo, haimwagi maji, kuku hawanywi uchafu kama unavyoona. Nipo ni ndani, unaweza ukatumia hata miaka unayoitaka wewe. Kikubwa tu pale ikichafuka unaweza ukaisafisha na kitambaa ukatoa ile vumbi vumbi inayokuwepo au kile chakula anachoacha pale. Unaweza ukaingia YouTube, channel yetu inaitwa Charity Farm. Ukiingia pale una subscribe na gusa alama ya kengele, unaweza ukatupata. Tuko Arusha Sakina, tuko Dar Tegeta. Wafugaji na washauri watumie nipo, kwa sababu nipo zinaokoa muda wa kuosha vile vyombo vya maji, na nipo zinasaidia muda wote kuku wanapata maji. Kwenye mradi ni kuamua kufanya jambo. Ni kuamua kufanya jambo kwenye mradi. Ukishaamua kufanya jambo utafanikiwa tu. Cha kuzingatia ubora wa banda, lakini huyu kaamua kufugia chini. Banda lisiloe maji, malanda haya ya saizi, na usibadilishe malanda kwa kila wakati. Malanda yanaweza ukaa nayo hata mwaka. Hapa kitu nilichokuja kukifanya hapa, maana alikuwa anatumia drinker, beli drinker. Zile zilikuwa zinamsumbua sana kwa sababu kuku unavyoona hapa ni wakorofi, wanamwaga mwaga maji, banda linaloa, vifo kwa wingi. Sasa hapa nilikuja kumbadilishia kitu, nimemfungia nipo. Naweza nikamuita hapa mara moja akatuelezea jinsi gani amenufaika tulivyomfungia nipo.
Kwa majina naitwa Zera Sembeo, msimamizi msaidizi wa huu mradi wa Veronica. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea faida za Nikon. Nikon zimetusaidia kuepusha umwagikaji wa maji na pia inarahisisha kuku wanywe maji kwa muda unaostahili. Project hii ya Nikon ni rahisi sana kwa sababu hautoi vyombo nje ya ufagii, unachukua kitambaa unafuta na kuku ana enjoy, maji hayamwagiki. Kwa hiyo unakuta ile kuepusha kufanya banda usafi kila siku mara kwa mara, kubuzi kuku anapunguza idadi ya kutaga mayai. Hii inakuwa imesaidia, maana ukifunga ndio umefunga, ukiweka maji nje yanapita kwa system hiyo, hawamwagi maji hata moja chini. Hivyo unakuwa banda lako liko imara, safi, tulivu, kuku ana enjoy na unapata ukubwa wa mayai. Mwanzo tulikuwa tunatumia drinker za dumu, zilikuwa zinatuchosha kuzifanyia usafi mara kwa mara. Unafanyia usafi asubuhi, unafanyia usafi mchana, unapoteza muda. Tukaja tukatumia drinker za kuning'iniza. Sasa zile zikawa zinamwaga maji, banda linaloa, linakuwa tepetepe, harufu kali, kuku anakufa. Tukakutana na wahusika, mafundi, wataalamu wa Nikon, wakatushauri na tukasema tusikilize ushauri wao, tukajaribu kufunga kwa kujaribu na tukaona ni vizuri, imeenda vizuri. Sasa tukaamua kufunga Nikon mabanda yote. Unatakiwa uwe makini kuingiza vifaranga ndaa banda katika ukavu, lisiwe na unyevunyevu. Zingatia dawa, zingatia chanjo kuku wakiwa wadogo, zingatia joto, zingatia mwanga, zingatia maji kwa wingi, zingatia chakula.
Mpaka pale kuku atakapofikia kutaga. Watakapofikia kuku kutaga, sasa utabidi uende kwa vipimo. Maana hii ni biashara na ni mtaji, na kila biashara inahitaji mtaji. Na mtaji hautumii tu, lazima ukadirie vipimo. Tuna layers na tuna broiler. Kama unavyoona hapa ni layers, broiler wako chini kijenge kule. Soko letu ni lizuri kwa kweli, maana kwa kuku wao 750 na wale wengine kule 500, tunakusanya kama tray 45, 40 na tunapata masoko na tunauza. Hatujawahi kulala na tray ya mayai. Maana biashara ni kupokea wateja, kuhitaji masoko, kukuza ukubwa wa biashara. Wa mayai wakija tunawauzia mayai na tunawapokea. Wanyama pia wakija tunawauzia na kuwapokea. Ila wale ambao wa kila siku, mteja kila siku ni mteja mayai. Ndio tunataka kila siku, maana kuku wa nyama tunatoa kwa mwezi, ila mayai tunatoa kila siku. Kwa hiyo wateja karibuni wa mayai, wa nyama, karibuni wateja wa broiler, karibuni wateja wa layers. Wenyewe kuku 750 naokota tray 30 mpaka 38. Nikichanganya wa hapa na wale ya 500 na kuwa kwa siku nalaza tray 45. Cha kwanza kitu ambacho atakuwa hajazingatia kwenye vipimo vya chakula. Ukimpa huyu ni layers. Layers ukimpa chakula kama unampa broiler atanenepa, atajaa mafuta, atakuwa hawezi kutaga. Kwa hiyo kwenye kuku 700 unawapa chakula asubuhi kilo 50 na saa 7 pia kilo 40. Kwa hiyo kwa siku kuku 750 wanatakiwa wale kilo 90. Kuku 750 90. Sasa unakuta wengine wanavyosema kuku wao hataki kwa muda, wanawapa chakula kingi, wananenepa, wanajaa mafuta. Hiyo kuku kuumwa mara kwa mara, sasa ndo tunarudi sasa kwenye mfumo wa maji. Maji yakiwa yanamwagika chini kunatengeneza joto, ile harufu ya mvuke ule. Ile harufu inaenda kumpelekea kumjaza mafua na kumjaza tumbo. Kuna kitu kinaitwa coccidiosis kitaalamu huko. Kwa hiyo ikishamjaza tumbo na kuku analemaa, anaweza akafa. Ushauri wangu kwa mfugaji anayefuga chini, alinde maji. Akilinda maji asimwagike kwa kutumia mfumo huu wa Nikon, inamaanisha itamsaidia kutokufagia banda. Wale wa keji hawafagii banda, wanavuta chini, kwa hiyo kuku hapati bugza. Sasa kwa wewe ukiwa unamwaga mwaga maji, kuku akipata bugza hatagi, unamsumbua kuku, unamtoa kwenye uwepo wake, hewa, mwanga. Kwa hiyo unatakiwa umjali kwanza banda liwe kubwa, liwe linaingiza hewa, inaingiza na kutoa. Kama huku kunaingiza, huku kunatoa. Kwa kila baada ya lisali moja analokota mayai, kila baada ya lisali moja analokota mayai mpaka saa 7:30 kurudi tena kuwekea ule mfuko, ile kilo 40. Asubuhi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 5 unaokota kiasi cha 80%. And then baada ya hapo sasa unaweza sasa kuokota 5%, 10 mpaka siku inaisha. Kingine cha ziada ni kuwashauri wafugaji wenzangu ambao watumie Nikon, watumie Nikon, waepushe mabanda yao kuloa, na pia wasikate tamaa, wasihisi Nikon ni uongo. Kwa mawasiliano utatupata kwenye namba 0787 37 59 01 na 06 82 70 78 91. Utatupata masaa yote 24. Tunapatikana CK juu kwa layers, kwa broiler tunapatikana Kijenge opposite na Kokoriko jijini Arusha.